Katika jitihada za serikali kuboresha usimamizi wa ardhi na kuimarisha umiliki halali wa maeneo, wananchi wa Matundasi na Kisimani wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya wameanza kushiriki zoezi la upimaji wa ardhi na kupata hati miliki rasmi. Zoezi hilo linaendeshwa kwa kushirikiana kati ya ofisi ya ardhi ya wilaya na wataalamu wa upimaji wa ardhi.
Eneo ambalo limepimwa, maana yake hili zoezi linaishia kwenye kumilikisha. Tumesema sisi kwenye masuala ya ardhi tuna KK tatu. Tuna K ya kwanza kupanga, K ya pili kupima, K ya tatu kumilikisha. Kwa hiyo tunakuja tutatengeneza hati. Kwa hiyo mwananchi eneo lake ambalo limepimwa atakuwa na nafasi ya yeye kuwa na hati. Hati unaweza ukamiliki wewe peke yako au wewe na mwenzio, yaani wewe na dada yako, wewe na kaka yako, au kwa wale wenza unaweza ukamiliki wewe na mke wako au wewe na mume wako. Faida mojawapo ya kumiliki wewe na mwenza wako, manake ukimiliki mke na mume au mume na mke, ni kwamba mmoja akifariki, basi ile hisa iliyokuwa ipo kwa ule upande uliofariki inahama moja kwa moja kwenda kwa yule ambaye amebaki. Gharama ya 30,000 ni kwa kiwanja kimoja. Kama una viwanja viwili, maanake utazidisha mara mbili, itakuwa 260,000. Kama una viwanja 10, itakuwa 1,300,000.
Mpima ardhi amesisitiza umuhimu wa wananchi kumiliki hati hizo na kusisitiza kuwa upimaji wa ardhi ni shirikishi kwa ngazi zote za kijiji ili kuepusha migogoro mbalimbali katika jamii, huku utaratibu wa ulipaji utatumika kwa njia ya kibenki ili kuepusha migogoro.
Tunashirikisha ofisi za wenyeviti wa serikali za mitaa au vitongoji, kwa maana wao ndio watatusaidia kwamba hapa patakuwa ni barabara na yale makazi kuyabakiza kama yalivyo. Ila baada ya ramani zile kuzalishwa, ina maana hiyo sasa itakuwa moja ya nyenzo sio tu kwa mwenyekiti, lakini pia tu kwa wataalamu wowote wale ngazi ya halmashauri au wizara, hata kukitokea mgogoro, nyenzo itakayotumika kusuluhisha migogoro itakuwa hiyo ramani ambayo itazalishwa sasa hivi. Ndio maana tunasema huu upimaji utakuwa ni shirikishi. Utakuwa na akaunti rasmi ambayo wao wananchi sasa watakuwa wanaingiza hela humo. Kwa hiyo anaweza akapeleka tu risiti kwamba nimelipa, hata kama uwepo wake kwamba hayupo, yuko Mbeya au yupo wapi, anaweza kalipa ile hela kwenye akaunti ile.
Nao wananchi wamefurahishwa na elimu hiyo na kueleza faida itokanayo na umiliki wa hati.
Tunamshukuru Mungu kwa neema zake leo tumepata watu au niseme wataalamu wa ardhi. Wamekuja katika kitongoji hiki, wametoa shule zao. Lakini pia wakatambulisha na kampuni ambayo inashughulika na masuala ya kusurvey ardhi na kuhakikisha vipimo vya ardhi vinakaa vizuri. Kupata kufahamu sasa, wananchi wamepata kufahamu faida ya kupimiwa viwanja, lakini pia na kupewa hati miliki ya viwanja vyao, kwamba baada ya hapo ukisha kabidhiwa hati yako miliki ya kiwanja au eneo, ina maana unakuwa umetambulika moja kwa moja. Hata ile migogoro ambayo huwa tunaiona inakuwa ni vyepesi sana kuisolve.
Kiukweli jamani, mimi mwenyewe nimevutiwa na huduma hii kwa sababu inamfanya mtu awe na umiliki halali wa eneo lake au makazi yake, kwa sababu kwanza ina faida kadhaa wa kadha. Mojawapo ya hiyo faida, ana uwezo wa kukopa benki. Maana yake hiyo hati inaweza ikatumika kama dhamana kwake, yani.
Zoezi hilo linaendelea katika maeneo mbalimbali ya wilaya na wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi ili kujihakikishia usalama wa umiliki wa ardhi yao kisheria. Nikiripoti kutoka Matundasi A, halmashauri ya wilaya ya Chunya, mimi ni Irene Nziku wa ABT Media.